Ya Mungu. Walikumbusha taifa kuhusu mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Tuliona ukiangalia pia akina Nehemia, akina Ezra walifundisha watu torati ya Musa. Kina Nehemia, kina Ezra walifundisha watu torati ya Musa. Nazungumzia vitabu vitano vya Musa ambavyo vinaitwa pia torati kwa jina lingine. Danieli pia alisoma vitabu vya manabii. Danieli pia alisoma vitabu vya manabii. Mfano, Danieli alisoma kitabu cha nabii Yeremia. Kumbuka Danieli ni nabii, akasoma kitabu cha nabii Yeremia. Alisoma na akaona ahadi ya Mungu ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani baada ya miaka 70, 70 years. Wakati Danieli wakati wakina Danieli walikuwa uhamishoni, walikuwa wametekwa mateka. So walikuwa uhamishoni. So wakiwa kwenye taifa la Babeli, ha? Walikuwa wapi? Babeli. So walikuwa wametolewa kwao, wametekwa nyara taifa mzima, ikapelekwa kule Babeli kwa taifa lingine. Wanatumikishwa na mfalme wa kule. Ndio sababu mfalme anatengeneza sanamu, anawaambia kwa sababu ile taifa la wanaabudu sanamu, wanataka pia Waisraeli ambao wametolewa kuabudu Mungu wao wa kweli wakuja pia waabudu sanamu na wao waabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua adui akikuteka anataka akuondoe kwenye ibada ya Mungu aliye hai ili ufanye ibada kwa miungu, kwa shetani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So Danieli anapokataa kuabudu sanamu, manake si tu kuabudu sanamu ya Nebukadneza, si tu sanamu, ni ibada. Ni ibada. Wewe usione statue, ona ibada. Wasimwabudu Mungu wao, waabudu ibada ya sanamu. So Danieli walikataa. So wakiwa katika mateso, wanateswa, wanashindwa tufanyeje. Nakumbuka kitu kimoja, wakati wa miaka ya nyuma, kitu ambacho kinaitwa vita ilikuwa ni chakula, ilikuwa ni kawaida, yaani ilikuwa ndio mtindo wa maisha. Kuua vitoto, ile masaka, watoto kuuliwa, kwao ilikuwa ni jambo la kawaida. Hakuna mahali utashtaki. Mfalme anaweza akaamuru tu akasema, Kawangware kuna mtu natafuta, watoto chini ya miaka fulani wote waangamizwe, na inafanyiwa hivyo. Ilikuwa ni maisha ya kawaida kwao. Kwao ikuwa shida kama leo. Kwenda vitani, kuteka taifa lingine na kulileta kwenu na mwanza kuwatumikisha na kuwatesa, kwao ilikuwa ni jambo la kawaida. Israeli inapotumikishwa Misri ni jambo la kawaida, lilikuweko kwenye utamaduni wao, kwenye kisasi kile ni mambo ya kawaida. Danieli wanapotumikishwa ni mambo ya kawaida. Si wakati wetu. Wakati wetu wanawaambia kwamba tunaishi maisha ya starehe.
Na sheria huwezi uwe hivi hivi.
Hata kuna sheria. Wakati ule kitu inaitwa demokrasi hazikuwa. Rais ya mfalme anasimama anaamuru tu kijiji chote cha Kawangware kiondolewe. Na inakuwa hivyo. Yaani haina mambo mengine. Mfalme anaamuru anasema, mnapoenda kuwasalisha hao wanawake wa Kimisri, yaani wa Israeli hawa, hawa Kiebrania, mkikuta ni kijana mnaua, kama ni msichana mnaacha. Wewe unafikiria kama kitu inaandikwa kwa Biblia, unafikiria ilikuwa ni mchezo wewe? Haikuwa kitu cha siri. Ni kitu mfalme anasimama na anaamurisha kwenye taifa mzima kwamba wakunga, wasalishaji, endeni kwenye kambi ya wana wa Israeli. Kama for example anaishi Mombasa, ama Kakamega ndio wanaishi kule. Nendeni kule wakati ambapo wanafanya hivi na hii mnafanya hivi. Na ikawa ndio hiyo. So inabidi hawa mama watumie ujanja ujanja kwa sababu wanamwamini Mungu wa hawa jamaa. So hawakutimiza agizo la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So vita kwao ilikuwa kawaida. Hata wakati Yesu anakuja, mitume walijua kwamba Yesu ndiye yule Masihi, ndiye yule ambaye atakuja ili atuokoe kutoka kwa utumwa wa Kirumi. Manake Yesu atatuamua twende vitani, atatuongoza twende kupigana vita. Wakashangaa Yesu anawaambia kwamba mimi naondoka. Kashangaa, kwani sasa unataka kuondoka na vita hatujaenda? So walijua vita ni mtindo wa maisha. Lakini tutajifunza, je, tangu mwanzo, tangu mpango wa Mungu ilikuwa hiyo? Israeli si wamepigana? Israeli si wameua? So tutajiuliza mbeleni, je, tangu mwanzo ndio mpango wa Mungu kwa taifa la Israeli? Maana wakati Israeli inaua, inaangamiza, inaonekana kama kitendo cha kawaida. Lakini je, ndio mpango wa Mungu kwa taifa hilo? Tuko pamoja jameni? Tuko kanisani? So Danieli anasoma manabii waliomtangulia. Anasoma manabii waliomtangulia. Msingi ukiwa ni vitabu vitano vya Musa. Yaani licha kuwa Danieli anasoma kitabu cha Yeremia, msingi ni vitabu vya Musa. So Danieli alisoma kitabu cha nabii Yeremia. So alipokuwa katika kusoma, akapata mahali wameandika kwamba kuna ahadi ya Mungu ya kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, uhamishoni kule Babeli baada ya 70 years. So Danieli aliposoma akajua baada ya 70 years kuna nabii alitabiri Yeremia kwamba baada ya 70 years Mungu atakuja kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa. So aliposoma Danieli akaanza maombi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukishagundua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, you need to pray. Tuko pamoja? Watu wengi kwa nini hawaombi? Ni kwa sababu hawajatambua mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Unajua ni kwa nini wachungaji wengi huomba? Utafiti ambao nimefanya, mtu ambaye anaitwa mchungaji amepewa kanisa kuchunga, wengi ni waombezi. Natanganya. Ama ananiambia enda ufanye study. Wengi wanaomba. Why? Wanajua mpango wa Mungu katika maisha yao. So Danieli alipojua mpango wa Mungu, na alijua baada ya kusoma vitabu vya kitabu cha Yeremia. My friend, mambo mengine yatashuka toka juu. Mambo mengine utasikia sauti masikioni. Mambo mengine itakulazimu usome ndio ukute kile Mungu anataka kwenye maisha yako. Danieli amekaa miaka yote. Alipokuja kusoma akakuta ahadi ya kuwatoa utumwani baada ya 70 years. Ilibidi aingie kwenye maombi ili jambo hilo litimie. Tuko pamoja? Hello? Wengi wanasumbukana. Unatafuta majibu ya maombi. Unatafuta hili litendeke, lakini majibu ya maombi yako yako kwenye Biblia ambayo umeibeba siku zote. Nalala kichwani, naiweka kwa kabati, baada ya Sunday mpaka Sunday napangusa tu vumbi. Lakini majibu yako hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Majibu ya kina Danieli kutoka uhamishoni yalikuwa wapi? Kwenye neno la Bwana. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yasiyowezekana na yanawezekana utayakuta wapi? Utayakuta wapi? Ugonjwa usiopona na unaponywa na Bwana. Ni lazima utakutana kwamba ugonjwa unaweza ukaponywa ama ukapona kwa sababu umesoma neno la Bwana. Neno la Bwana si roho. Neno la Bwana ni ile kitu ambacho kimeandikwa.
Narudia, neno la Bwana si roho. Ndio sababu ufundishwi rohoni usiku, unafundishwa na walimu. Mpango wa maisha yako umebebwa katika neno la Mungu lililoandikwa. Oh, tuko kanisani? Tuko hapa? Mpango wa maisha yako, mwisho wa maisha yako duniani uko wapi? Uko wapi? Mwanzo wa maisha yako uko wapi? Sikiza, kwa Mungu wewe ulianza maisha ulipookoka. Maisha mengine kabla ya wokovu Mungu hahesabu. Mungu anaanza kuhesabu maisha yako wewe saa ile umeingia kwenye wokovu. Sawa. Tuko kanisani.
So tukifuatilia hii kauli, wala hizo inaitwa hizo kasumba ya kusema life begins at 40 ni uongo kwa mpango wa Mungu.
Wakati utafika kwenye kiti cha maamuzi ya Bwana, kiti cha hukumu, hakuna, hautaulizwa ulisoma ukafika wapi. Hautaulizwa ulikuwa na PhD ngapi, sijui what. Hautaulizwa ulienda university ama hukwenda. Hautaulizwa ulioa ama hukuoa. Hautaulizwa ulizaa watoto wa mwilini au wa kawaida, hesabu ya wangapi. Hizo hesabu yani sahau. Kila utaulizwa ulipoamini Injili ulifanya nini? Ni wanafunzi wangapi ulitengeneza? Na uliwafundisha nini wanafunzi uliokuwa nao? So kupokea thawabu kwa Bwana itatokana na mpango wa Mungu katika maisha yako. Dunia mzima mpango wa Mungu ni mmoja kwa wanadamu wote. Furaha yako imejikita katika huo mpango wa Bwana. Mafanikio yako yamejikita katika mpango wa Bwana. Mwamini ambaye anataka kufanikiwa nje na mpango wa Bwana, utakufa kama mnyama. Narudia. Usalama wa mwamini ni baada ya kuamini Injili, amtumikie Bwana. Uko salama, kuna furaha. Wakati wa mateso kwa sababu unahubiri ni furaha. Furahini katika hiyo dhiki. Ni aibu, shida, uchungu wakati umeokoka na umtumikii Bwana. Na aibu kubwa. Ni heri nifanikiwe. Na mimi hilo huwa naliamini kabisa. Nitafanikiwa katika utumishi kwa kumtumikia Bwana. Ndio sababu muamini ambaye anataka kufanikiwa nje ya utumishi, mafanikio hayo my friend yatakusika. Magonjwa utakayoyapata, hizo hela siwezi zikatibu. Maana Mungu, mafanikio katika Bwana, naweza kosa kutumia hela nikaomba nikapona. Kwa sababu katika mpango wa Mungu, hapo ndio tumaini langu, ndio kuna uponyaji. Umeamini Injili, sasa unafanikiwa, umemea pembe, unatoroka, unaenda mbali, wataniambia nini? Sasa kanisa ndio nini? Lazima tuende kanisa. Kama ni utajiri niko naye. My friend, utaishi vibaya na utaishia vibaya, na zaidi yote utafupisha maisha yako. Wacha kulinganisha watu ambao wachaokoka, ambao wanaishi miaka mingi na wachaokoka. Wewe ukasema hata wanaishi, hata mimi nitaishi. Kama umeamini Injili na umtumikii Bwana, unafupisha maisha yako duniani. Yaani kufa kwako kuko karibu sana. Nafikiri ujumbe umetupata vizuri. Ni heri uishi maisha marefu ndani ya wokovu ukimtumikia Bwana kuliko kuishi maisha marefu Umeokoka na umtumikii Bwana, kwa sababu mateso yatakuwa mengi. Shetani hatawahi kuacha upumue, hatawahi kuachia nafasi ya kurelax, atakupika na pembe zote na pande zote. Wewe umeokoka, umtumikii Bwana na wewe ni tajiri, una pressure, kansa, ugonjwa wa sukari, kisukari, homa na matumbo sijui ya maini. Nisaidieni zingine. Maana mtu mmoja akikutajia anakutajia magonjwa kama 7. Huyu ni mtu mmoja ana magonjwa 7. Na magonjwa anayataja si yale mara diabetes. Si mnitajia zingine.
Meningitis.
Meningitis. Ehe. Eh? We, zingine hata siwezi taja. Zingine? Eh? Eh? Zingine ni ngumu hata kutaja yani. So unakuta mtu mmoja amebeba magonjwa 10 kwa mwili. Magonjwa 10 kwa mwili. Sikiza. Kuna mtu Kenya ni kiongozi. Ni wale ambao huwa tunasema former. Kiongozi mkubwa lakini ni former. Kiongozi mkubwa sana. Ana ugonjwa pia. Na sasa yeye ana option tu mbili. Akiamini kwamba Mungu anaweza akamponya, atapona. Na akiendelea kukaa mbali, anatuacha hivi karibuni. Kubwa tena. Ni former. Mnampenda mpaka leo. Kimtaja jina lake, karibu hao watoto wanamjua. Yaani mambo tu ni mawili. Akiamini tu Mungu anaweza akamponya. Maana ninapoongea hivi, ukweli ni kwamba huyo mtu moyo wake uko mbali na Mungu, na si rahisi amini ninachokisema. So karibuni hivi bendera nusu mlingoti. Rais hivi tena mtamuona akitangaza nyingine. Ndio narudia, haeri kukaa kwa Bwana. Ugonjwa ambao mnajua homa inaua. Homa karibu iue mkwe wa Petro. Yesu akaenda kumwombea akapona. Maana kama iliandikwa inamaanisha angekufa huyo. Haikuwa mchezo. Homa inaua wewe.
Hata corona nilisikia ni aina ya homa.
Hata corona ni aina ya homa pia.
Aina ya homa.
Si tunajua hilo. So huyu former ni mkubwa, kiongozi mkubwa, anapendwa mpaka leo. Lakini amini tu katika Bwana, amsongelee Mungu. Na shida yake inachosababisha haya mambo, kuna wakati ambapo alitumiwa watumishi. Kuna wale watumishi ambao walikuja kwake kwa mkuu kutoka sijui ni Ukambani, wakitembea polepole tu, bibi na bwana, wanapeleka ujumbe wamepewa na Bwana, wanapeleka kwa rais. Walitembea, walimaliza siku kadhaa wakitembea polepole. Lakini baada ya kusikia kwamba anahitajika, akasema hawa, akatumanisha hawa jamaa waondolewe, ikiwezekana wapikwe. Tena mwingine akatumwa na ujumbe, tena akafanya kitu kile kile. Mnajua kwenye wafalme huwa linaandikwa jina Menemene Tekeli, sijui watu wati, ikaandikwa kwa ukuta. So moyo uliotubu ndio utamponya, lakini akikaa mkaidi, menemene bado imekaa pale. Wakati wote umejiondoa kwenye msaada wa Mungu, Mungu anakaa pembeni. Wakati wote wana wa Israeli walijiondoa kwenye msaada wa Mungu wao, Mungu hakuwa na uwezo wa kuwasaidia. Lililofuata ni kutekwa nyara na kupelekwa uhamishoni, alafu penye walikuwa wanafanyia ibada panapomolewa. Kwa sababu kwenye wanafanyia ibada ndio kulikuwa na nguvu.
Hekalu likishapomolewa wamemalizwa. Wanapelekwa uhamishoni, waende watumikishwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Kwa hiyo isikusutue, tunaomba na kupokea kwamba moyo hizi mioyo sikwe. Je, mioyo ya wafalme. Mioyo ya wafalme wengi inakuwa mizito. So vizuri kuwaombea. So unajua mfalme akiangalia hapa kuna vikombe vya dhahabu, vikombe vya dhahabu, kila kitu kiko sawa. Mnajua kuna mfalme alikula nyasi, akaishi msituni, akamea manyoya kama mnyama. Miaka ngapi? Hakuna kitu kibaya mfalme kukeukia sanamu. Taifa linakuwa liko kwenye hatari. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So tunaomba na kupokea kwamba kiongozi wetu hapa atakuwa mzuri. Maana moyo unaweza keuka. Moyo unakeukanga tu. Yeah. Unajua kuna watu wengi wako hapa, uko tu polite, wewe ni mtu mzuri kwa sababu hela zipo. Hata zenye uko nazo kidogo unajikakamua kuzitoa kwa sababu, lakini zikiongezeka unakaa unaangalia hivi hii hela, ai, unasema acha ni hold. Alafu unasema acha ile nitapata hii next, alafu ikishaingia inakuwa tamu kweli kweli, unaweka tena. Hela ni kitu ndogo kisikutoe kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Utajiri wa dunia ni kitu kidogo sana ambacho hakifai, usiruhusu kikutoe kwenye uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kile tunaweza sema, let us tujifundishe kucontrol money, money is to control.
Yeah.
Kama hizi cheo na vitu ambazo tunapata. Maana unakuta hapo ninafikanga mahali kama unaanza kuendeshwa na hizi pesa, hiyo na nini. Ni ombi langu siku zote by the way kwamba hakuna kitu kitakuja kuniongoza. Taongozwa tu na neno.
Mnajua kuna watumishi wengi walikuwa wazuri, ungemfikia, ungepika namba yake ya simu anachukua. Lakini wakati ambapo
Pesa iliingia.
alifanikiwa, saa hiyo unasikia kuongea na mimi unabook appointment ya elfu ngapi? Mbili mbili, aidha tatu tatu ama tano. Sasa mtu ambaye anahitaji msaada kwako na hana hela atakufikiaje?
Pata hiyo.
Wakati ulikuwa haujafanikiwa, watu wote walikufikia wakiwa na uhitaji. Lakini sasa umefanikiwa, ndio ufikiwe, unalipisha. Alafu unatumia njia kwamba ulipishi. Unajua hii silipishi, hii tu ni hali ya at least unaelewa, kununua bundles na nini, unajua. Lakini ukweli ni kwamba unalipisha. Maana yule ambaye hana hela, alafu zaidi ya yote sikiza. Ulikuwa ukipiga simu anachukua. Lakini sasa ukipiga simu wale wanachukua ni wengine. Wanakwambia aja ripoti, alafu mchungaji ataelezewa.
Zembe kidogo kuhusu mambo na appointment, bora tu usilipishe. Inaweza kuwa tunaonda kwa sababu unaweza kuwa maybe uko popular sana ama maybe uko na watu wengi, so wakikuja hata utajua kuwahudumia.
Order. Yeah.
So maybe kile naweza mimi sema ni kwamba unaweza kuwa tu na ile onda namna ambavyo watu watakuja, lakini usilipishe. Ndio watu wakufikie.
Aya, mnajua ni kwa nini mhubiri akishafika mahali anatafutwa na kila mtu? Ha? Shida si watu. Shida ni mhubiri. Ukifundisha watu vizuri, watajua namna kuhandle issue zao. Lakini namna unavyowafundisha, unawafundisha kana kwamba wewe ndio mtoaji msaada. Wewe ndio suluhisho la maisha yao. Kwa nini wasikutafute? Kwa nini wasikutafute? Hata mimi niwe famous, simu siwe zimejaa, Lazima nikae chini nijiulize kwa nini. Fundisha watu kuomba, fundisha watu kusoma neno, wafanye study. Suluhisho la maisha kila mtu liko kwenye Biblia iliyoandikwa hii. Fundisha watu kama wewe ni nabii, fundisha watu kumsikia Mungu kama vile wewe unavyomsikia Mungu. Si, tukijifundisha somo la kusikia Mungu, tulisema mwanzoni kwamba namna hili somo linafundishwa na wanaosikia Mungu linakuaje uko confused, si ni kweli? Kwa sababu namna anafundisha unakaa chini unajiuliza, na hii nitaanzia wapi nimsikie Mungu sasa? Hii na wenyewe kweli. Na tulipojifundisha tukaona kumsikia Mungu ndio kitu rahisi kuliko vitu zingine zote. Maana Mungu amefanya sauti yake kuwa rahisi zaidi kwa kiwango kwamba wengi wanaipotezelea hiyo sauti ya Mungu, wakifikiria si Mungu anaongea. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakifika mahali waanze kukuabudu, shida ni watu ama ni wewe? Yes. Kuna namna ambavyo unaelekeza watu kukuona kwamba wewe ndio mtu bora. Kwa nini watu wote Kenya wanakupikia wewe wakikuuliza maswali ya Biblia? Kwani hawana wachungaji? Kwa nini dunia Kenya mzima watu wakupikia wakwambia niombee ugonjwa wangu? Kwani hawana wachungaji? Na wanaokupikia utakuta wana makanisa, wana wachungaji wao. Kwa nini usiwaelekeze kwa wachungaji wao waombe? Kwa nini unachukua kasi ya wachungaji wengine? Kwa nini unachunga watu wa mwingine? Tuko pamoja jameni? Oh, tuko kanisani. Mtu anakuuliza, "Pastor, mimi ni mama, nikienda siku zangu za mwezi, naweza enda kanisani?" Na kuna mchungaji wa kwenda kuuliza hilo. Alafu wewe unaanza kumfundisha. Sasa hilo utamwambia kwamba ni sawa kwenda kanisani ukiwa siku zako. Na kanisani kwao aliambiwa kwamba kuja kanisani kama kwa hizo siku ni najisi, ukae nyumbani. Huoni kwamba umemkorofisha na kuleta vita katikati yake na mchungaji wake? Sasa ulimsaidia na nini?
Pia una waste time kwa sababu kuna uwezekano apotelezee kenye unamfundisha.
Yes. Kuna vitu nyingi, elekeza watu kwa wachungaji. Wewe si mchungaji Kenya peke yake. Kama wewe ni nabii, watu wamekwama kwako, ambie manabii wamejaa Kenya. Hata mchungaji wako ndio nabii wa maisha yako kwanza. Wewe unajua nabii wa kwanza wa maisha yako unajua ni mchungaji wako. Wewe unaacha mchungaji wako unaenda kutafuta unabii kwa mwingine. Sasa kwa ile kanisa wakitoka watu watatu, wameacha nabii, wanatafuta nabii wa kimataifa. Yule anaona mpaka chenye umefaa. Alafu kanisa lingine watoke watatu, wengine watano, wengine 10. Hamuoni mnaleta mzigo kwa huyo mtu? Na mnaacha wachungaji ambao wamepepa msaada wenu. Mchungaji wako anaweza kuwa ni mdogo, hana elimu ya kutosha, lakini your destiny imefunganishwa na maisha yake. Ukitii anachokuelekeza unapokea na unafanikiwa. Mchungaji wako anaweza kuwa hajafanikiwa, lakini anaweza kutamka kwa maisha yako ukafanikiwa. Tuko pamoja? Hello. Mchungaji wako anaweza kuwa si maarufu, lakini anaweza kaombea ugonjwa mkubwa ukapona. Ni wangapi wanaacha wachungaji wao wanapepa wagonjwa wanapeleka Mombasa? Ha? Si ni wengi? Na wanaenda makanisa wameacha wachungaji wao na hata hawachawaambia. Kwanza wametanganya tunaenda nyumbani likizo. Kumbe wameenda kukambu Mombasa. Na waambie it's true. Maana sikia kwenye moyo wangu hivyo ndio ilivyo. Umemtanganya mchungaji, nimepata hofu ya wiki moja, wiki mbili, tunaenda nyumbani. Kumbe mumeenda Mombasa kusafishiwa nyota. Kwa sababu tu umekaa maisha haijafaulu, sasa unaenda urudishiwe nyota. Mchungaji wako umemwacha hapo. Kwa sababu tu mtumishi mmoja ametamka kitu kwa maisha yako kikatimia, umeacha wako. Unamsikiliza huyo.
Narudia tena, tulifundishwa hapa vizuri, tukasema hivi, mchungaji wako anaposema kitu kwa maisha yako ni amri, lakini yanayotoka kwa wengine tulisema ni nini? Pendekezo, si ndio? Unaweza ukaamua kufuata au usifuate. Sikia mzuri, mama anauliza, siku zangu nikikuwa kwa siku zangu kwenda kanisani ni vibaya? Mchungaji wake aliwafundisha kwamba si vibaya wakija kanisani katika hiyo hali. Akauliza mashauri nje, akaambiwa ni vibaya. Sasa hakuji kanisani. Shida ni ya nani?
Yeah.
Haya, mchungaji wako amekwambia ukae kwa nyumba ukiwa siku zako, na mwingine akakwambia uende kanisani akiwa kule nje, ukakuja kanisani na mchungaji alikuambia ukae nyumbani. La nani linafuatwa?
Na huko nje.
Nasema Mungu akiangalia la nani ulikuwa utii?
Lakini kwa mchungaji ukae kwa nyumba.
La mchungaji wako. Yeah.